Nyingi sana hadi mali zake miufunguo, funguo zile za kufungua hazina zilikuwa zinabebwa na madume yalikuwa yamejaa kabisa nyama. Sio mali zinabebwa, zile funguo za kufungua hazina zake. Karuni, hazina zake, funguo za kufungua hazina, wanabeba madume waliojaza nyama na nguvu. Funguo za mali zake zilikuwa namna gani? Ametoka siku hiyo, ndugu zangu Waislamu, akiwa anajifakhirisha, na alikuwa anasema hizi mali, alikuwa anamsahau kabisa Mwenyezi Mungu. Asema hizi mali nimezipata kwa akili yangu, kwa ujanja wangu, kwa elimu yangu mwenyewe, hakuna aliyenisaidia, mimi mwenyewe certificate zangu, wanaopata vyeo, mimi bana, kama sio certificate ya kada. Allah ndio amekuweka katika hiyo position ulionayo hadi leo, na anaweza kuiondoa kama mtavyoona alivyomuondoa Firaun, nani, Karuni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwona siku hiyo huyo Karuni ametoka akiwa anajifakhirisha na mali zake, akiwa pua juu, anajidai, anajigamba, anajivuna mbele za watu, hakuna kama yeye, anadunda katika ardhi, hasemesheki. Allah akasema wewe hauna adhabu ila moja tu, fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardha fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min duni llahi wama kana min almuntasirin. Basi tukamdidimiza yeye na nyumba yake katika ardhi, wala halikuwepo kundi lolote la kumnusuru kwa Mwenyezi Mungu, wala hakuwa miongoni mwa wanaojitetea. Hakuna kujitetea. Surat Al-Qasas aya 81. Leo ndugu zangu Waislamu, limetoka tokeo linalofanana na kumdidimisha Karuni katika enzi hizi tunazoishi. Picha inafanana vile vile kama alivyodidimishwa Karuni. Na kuna picha ya kwanza imeonyeshwa siku hizi na wanasayansi ya tabaka ya pili ya ardhi, ya kwamba inatibuka moto katika kisiwa kimoja kinaitwa Jazira Hawaii au kisiwa cha Hawaii. Wanasema kilomita 2.5 tu chini ya ardhi kuna volcano za ajabu kabisa, moto unatibuka kama uji uji vile unachemka chini ya ardhi. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala azungumzia wewe unayemwasi au unayesimama mbele ya Mwenyezi Mungu ukasali sala za kudokoa dokoa, utafikiri unakimbizwa. Unajiaminisha nini? Hebu zingatia aya hii. Anasema Jalla Jalalu, aamintum man fi samai an yakhsifa bikum al-ardha fa idha hiya tamur, mnadhani mko salama kwa aliyoko juu Jalla Jalalu kuwa hata kudidimisheni kwenye ardhi na tahamaki hiyo inatikisika ikamchukua mtu wake akadidimia, kama alivyofanywa nani? Qarun. Hii ni tabaka ya pili ya ardhi, kilomita 2.5 tu chini ya ardhi, ardhi ina moto wa aina hii. Hiki ni kisiwa cha Hawaii ambayo kimetengenezeka kwa volcano. Angalia moto unaotibuka katikati. Leo ndugu za Waislamu, kuna picha inayotupa picha nzuri kabisa, sura nzuri kabisa alivyodidimishwa Qarun. Huyu Qarun hadi leo anadidimishwa, hadi leo mpaka siku ya Kiyama. Mtume ametuhadithia hayo. Sasa sikia, ona vizuri kwa picha hii. Katika sehemu moja huko Amerika Latin kuna nyumba moja imedidimishwa ghafla, wameamka asubuhi haipo tena.